Hivi hapo Simba Sports Club kuna kiongozi au mdhamini ambaye ametimiza ahadi zake nyingi zaidi ya Jayrutty? Ahadi zote hizo ni Jayrutty zote ametimiza. Amesema itabasi Iliza ametimiza. Tena Iliza zaidi ya mbili. Ahadi iliyobakia Jayrutty ni moja, kujenga uwanja wa mashabiki zaidi ya 15,000. Mbona kuna watu walichangisha mpaka hela za ukuta mpaka leo hatujui ziko wapi? Kuna mtu anasema atujengea uwanja mpaka leo hatuna hata uwanja. Mpaka sasa hivi uwanja wa mazoezi kurutu mtupu, mpaka sasa hivi hatuna uwanja. Ahadi alisema toka aichukue Simba, akasema atajenga uwanja. Mbona watu hatusemi? Acheni kuivuruga timu. Timu ina mechi ngumu, tuna mengi ya kuongea, tunaweka kwenye koo tu. Tuna mengi sana tunafanywa na viongozi wa Simba Sports Club wengi tu, lakini tumenyamaza. Kuna watu ambao tujengea uwanja kimataifa, huo uwanja uko wapi? Uwanja uko wapi? Hata uwanja Uparanta tu hatuna. Lakini Jayrutty ahadi zote hizo ahadi ametimiza baba watu. Alafu kuhusu swala sisi kuuza jezi kwamba nimeinfluencer Jayrutty, sisi ametuajiri, kaona ajira asiitoe kwa vijana wengine, atupe sisi wenyewe mashabiki wa Simba wapo ndani tuuze hizo jezi. Sisi tunatafuta yetu kwa kufanya biashara yake kuuza jezi, sio kwamba sisi ni machawa wake. Sisi tunaongea vitu hivyo kwa serious kwamba kwenye ahadi, mbona Jayrutty ametimiza ahadi nyingi? Iliza kaleta, Iliza tena mbili, amebakiza ahadi moja tu kujenga kiwanja, bado mnakaa mtu mnamsema huyo mtu kwa kosa gani alifanya? Na kila siku ni wewe unakaza kumsema huyo mtu, hakuna mtu mwingine zaidi yako wewe kumsema kila siku ukiamka kumsema. Juzi umeenda kupewa jezi pale umepoa, umepewa jezi, umepokea mikono miwili huku umepoa kabisa. Mbona hukuongea pale kumpa mambo yako? Kwa nini hujamwambia pale useme? Mbona uko unapewa jezi unatemeka jezi ya bure, umepoa mpaka leo unaivaa. Tupe na hiyo jezi. Rudisha na hiyo jezi watu ya bure uliopewa. Mbona tuseme? Acheni maneno, timu ina mechi mingi za kufanya. Kuna viongozi ambao mnawatetea wameahidi ahadi nyingi hapo Simba na hawajatimiza. Kuna mwingine tulichanga mpaka pesa, mpaka leo hakuna kilichotokea. Huo uwanja uko wapi? Si tulichanga hapa. Huo uwanja uko wapi? Mbona mseme mama? Mnasema kuhusu sio X Factor, sio X Factor, sio nini? Hela milioni 63 mtu anaweza kanunua X Factor. Alisema jezi 100,000 zikiisha atamleta X Factor mtu kuna milioni 63, kuna milioni 63 na X Factor. Hata mchezaji ukaenda daraja ya Championship upate mchezaji wa milioni 63. Alafu mnakaa mnapiga makelele sio nini? Mtu afanye vitu gani aelewe? Iliza ile pale, wacha Iliza tena mbili, moja ya mashabiki, moja ya wachezaji. Kuhusu tu uwanja ndio bado anatimiza ahadi ya kujenga uwanja. Kuna mtu ametimiza ahadi nyingi kama Jayrutty pale Simba Sports Club. Mabosi zenu wamefanya hivyo. Acheni kelele. Tuna mechi muhimu dhidi ya Pamba Jiji, tuna mechi muhimu dhidi ya Singida. Acha kupiga kelele kwenye mitandao, tuna focus na Simba sasa hivi. Hawa wanaoipa kufanya press kumtukana mtu fulani, tushatoka huko.